Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Al Azhar TV Tanzania bado tunaendelea kuwarushia mahojiano na matukio mbalimbali yanayohusu ibada ya haji ya mwaka huu 2025, hususan kuhusu malhaji wanaotoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Jamhuri ya Tanzania Almuttahida. Aliokuwa mbele yenu ni Alhaji aliyobarikiwa na kuchaguliwa na kupendwa na Allah kiasi cha kumpa kibali cha kuitika wito wake wa labbaika Allahumma labbaika. Ni Alhaji Sheikh Abdallah bin Muhammad bin Abdallah Ash-Shadhili kutoka Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine insha Allahu atatuambia chochote kunako na uzoefu alioupata kwa hichi kipindi ambacho alikuwa hapa kama Alhaji tokea kuanzia safari yake kuanzia nyumbani na mpaka anafika hapa katika matukio haya adhimu. Kwake binafsi anachukuliaje na kwake binafsi anayapa hadhi gani? Alhaji Sheikh Abdallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Haji mabrur Alhaji, hongera sana Alhaji.
Amina amina inshallah. Asante, jazakallah khair.
Wafuatiliaji wa Al Azhar TV wanataka wakusikie wewe mwenyewe wakitamka jina lako, lakini wakikusikia pia umekuja na taasisi gani, na binafsi swala la kuwa miongoni mwa mahujaji wa huu mwaka wewe unalichukuliaje?
Naam, naam, naam. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama alivyotangulia kutaja, mimi naitwa Abdullah Muhammad Badi Ashadhili Aliyashruti.
Naam, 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 naam. Mashallah, mashallah,
Nimekuja kupitia katika taasisi ya Tanzania Muslim Haji Trust.
mashallah. Tanzanian Muslim Haji Trust.
Naam.
Do you speak English?
Yeah, speak somewhere.
Okay, so Tanzanian Muslim Haji Trust. Very good.
Tanzania. Naam.
Thank you. Kwa kweli unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa waliobahatika kutekeleza ibada hii mwaka huu?
Thank you. Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa katika sehemu ya hilo jambo, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa afya ya kuweza kukabiliana na hali zote na kuyaendea yote yaliyopaswa kuyafanya katika kipindi chote tangu tulipokuwa Makka na sehemu zake mbalimbali, Mina, Arafa na Muzdalifa na sehemu kadhaa kadhaa, na mpaka safari yetu ya kutoka Makka kuja Madina, yote alhamdulillah Mwenyezi Mungu alijalia afya ya kuweza kuyaendea yote.
Ya salam. Ya salam. Naam, naam. Mashallah. Naam. Ya salam. Mashairi al-muqaddasa, the holy sites. Mashallah. Mashallah. Naam. Naam. Alhaji Sheikh Abdallah Shadhili, tabasamu hii, nuru hii unaiona na furaha hii ni kwa sababu ya haji tu au ndivyo ulivyo siku zote?
Naam. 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 Mimi nilivyo, lakini naona kama imeongezeka kutokana na furaha yangu ya jambo hili.
Ya salam. Ya salam.
Maana ni jambo kubwa, jambo kubwa linatoa Mwenyezi Mungu mwenyewe akuite uitike labbaika, na ndio hiyo Allahumma labbaika, naam, la sharika lak, naam, wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak.
Mashallah, mashallah. Ya salam. Ya salam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Alhaji Sheikh Abdallah Shadhili, hii ni hija yako ya ngapi?
Naam, hii ni hija yangu ya pili, nashukuru alhamdulillah.
Mashallah.
Naam, ya mwanzo nilikuwa ya 2010.
Mashallah. Ndio. Ndio.
Naam, na hii 2025 ni hija ya pili, nashukuru.
Mashallah.
Na yote
Hongera sana. Hongera sana.
nilisafiri kwa kutumia taasisi hii ya Tanzania Muslim Haji Trust.
Naam. Naam, naam. Mashallah, mashallah, mashallah.
Naam. Hii taasisi kwa kweli kwetu ina historia kubwa sana, kwangu mimi ina historia kubwa sana kwa sababu ni taasisi iliyokuwa ikiongozwa na shekhe wetu ambaye mimi ni babu yangu, Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili Al-Yashruti.
Ndio. Tupe kidogo historia kubwa hii. Ndio. Ndio. Naam. Ala, huyu kipenzi cha watu, Allah yarhamuhu.
Yeye naam, na yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa taasisi hii.
Yule shekhe wetu, basi shekhe wetu sote huyo, kwa sababu sisi sote ndo shekhe wetu.
Naam. Naam. Kwa mahaba ya kuipenda taasisi hii na kusafiri kwa taasisi hii vile vile amekuja kutokana na mahaba yangu kwake yeye, maana yeye ndio babu yangu na ndio mlezi wangu.
Subhanallah. Naam. Naam, naam. Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Yote hayo unayoona ujanja wangu na nayosema yote niyapata kutoka kwake.
Shekhe Nurdini rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, huyu mtumishi sana wa mashauri ya Allah.
Naam. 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 Naam.
Huyu unamwenzi vipi katika kutekeleza, unamwenzi vipi katika yale ambayo alikuwa anayahubiri?
Naam. Kwa hakika tunamuenzi kwa kuendelea nayo zaidi yale ambayo alikuwa anayafanya.
Naam. Naam.
Miongoni mwa mambo makubwa tunaenzi kwake, katuachia mambo ya ziara na katuachia na mambo ya maulidi ya mfungo sita kila mwaka kule alikokaa sana na kusomesha ilmu.
Naam, naam. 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 Mashallah. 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 Mashallah.
Unaitwa Mgombezi Porojo, mkoa wa Tanga.
Naam.
Tunafanya maulid kila mwaka mwezi 12 mfungo 6.
Naam. Naam.
Hilo jambo tumelikamata na linakwenda kwa zaidi kuliko hata wakati wake.
Mashallah. Mashallah.
Na nyingine ni ziara ya Shadhilia Said Muhammad maarufu inafanyika kila pande mwezi 27 mfungo 9.
Mashallah. Naam.
Na hilo nalo vile tumelishika kwa pamoja sote na tunakwenda nalo kama vile mwenyewe yupo.
Naam. Naam. Ya salam, ya salam, ya salam.
Naam, naam, naam.
Mwenyezi Mungu akupe nuru ya Sheikh Nurdin Ashadhili, shekhe wa watu, kipenzi cha watu, mzee aliyowaachia majonzi watu mbalimbali wakati anaiacha Dar es Salaam rasmi kwenda katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Amin. Amina. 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 Naam. Amina. Naam. Naam. Naam, amina.
Naam, Alhabibi, ulisema haji yako ya mwanzo ulikuja mwaka gani?
Naam. Mwaka 2010.
2010.
Naam.
Umehiji hija ya mwanzo mwaka 2010 na Allah anakuleta tena mwaka 2025.
Naam. Naam.
Kuna tofauti gani baina ya hija uliohiji ukiwa na umri ule kwa muda ule na hivi leo ukiwa na umri ambao unao?
Naam. Kwa hakika utofauti unakuwepo kwa sababu kadri utakavyokuwa kijana basi uwezo wako ya kuendea mambo mengi ndo unakuwa mkubwa zaidi.
Naam. Naam. Kwani wewe mzee?
Mimi sasa
Halionekani, lakini naona hapa kama miaka 15, 16 mpaka 18.
Allahu Akbar, ni mzee kiumri.
Basi ni nuru hiyo. Ya salam, ya salam.
Lakini kwa hiyo yale niliyoweza kuyafanya kwa kasi kubwa, ingawa yote niliyafanya na vile vile mwaka nimefanya, lakini ile kasi niliyokuwa nayo 2015, 2010 na leo kidogo haifanani.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawasisitizia watu wenzangu vijana na wenye uwezo wa kufanya hili jambo, basi waliwahishe zaidi kwa kuwa wenye afya njema na umri ukiwa bado haujapevuka zaidi.
Mashallah. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ya salam.
Naam.
Alhaji Sheikh Abdullah Ashadhili, umetekeleza baada ya hija mara ya kwanza na leo umetekeleza tena mara ya pili, na kuna wengine hawajatekeleza kabisa ibada hii japo mara moja.
Naam. Labbaik. Naam. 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 Naam.
Nini siri ya wewe kupata fursa ya pili? Ni kwamba upo karibu sana na Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu anakupenda sana?
Naam. Hapana, hii ni Mwenyezi Mungu tu mipango yake.
Ya salam.
Haina namna ya kuielezea, haina siri hapana.
Hakuna siri yoyote, hauna dhikri yoyote Sheikh Nurdin Sheikh Nurdin Shadhili kakuachia pale?
Hapana, hapana, hatuna.
Kweli masharifu wale manake labda wamekuachia dhikri fulani unaifanya utupe siri la asrari hizo.
Hatuna. Ndio, na pamoja hivyo tunafuata yale tuliyoachiwa na tunayafanya.
Ya salam.
Tunayo mambo ya tarika tunaendelea nayo, lakini naamini kwa Mwenyezi Mungu ndio aliweza kuniwezesha tuweza kufanya jambo.
Naam, naam. Tayib, tayib. Tayib.
Naam.
Sheikh Abdullah ibn Muhammad Ashadhili, hafidhaka Allahu, na amrehemu shekhe wetu mzee wetu Sheikh Nurdin Ashadhili huko aliko, na Mwenyezi Mungu ampe pepo ya juu.
Naam. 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 Amin. Amin. Naam. Naam. Amin. Amin.
Umekuja katika miji hii mitukufu na umeanza na Maka, umetekeleza baada ya haji na ukaja hapa Madina ili kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wake huu, mji wa nuru, na nuru hiyo ama kweli imekuvaa, unaonekana leo rasmi unaiacha hii nuru kwa maana ya jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yote ambayo unayo kwake, unaacha ardhi hii na kuelekea Tanzania.
Ndio. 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 Naam. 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 Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Hili linakuathiri kiasi gani?
Linaniathiri sana, lakini kwa sababu ya sheria tu.
Ndio, ndio.
Yaani unatamani uweke maisha yako yote uwe katika ardhi hizi.
Subhanallah, subhanallah,
Hapo unavuna tu kule Maka laki kila swala, huku 1000 kila swala. Basi ukikumbuka jambo hilo, basi moyo wote na mwili wote unasisimka.
subhanallah. Naam. Na salam.
Ulitamani ungekuwa ndio na kama alivyosema mwenyewe.
Ya salam, ya salam.
Naam.
Unatuahidi kurudi tena siku zijazo?
Inshallah, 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 inshallah.
Ya salam, ya salam.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu.
Haji Trust, Muslim Haji Trust in Tanzania, ipo ofisi zake zipo maeneo gani?
Naam. Tanzania. Ofisi zake ziko mtaa wa Mkunguni.
Mtaa Mkunguni, Kariakoo.
Kariakoo, baina ya Sikukuu na Livingstone katikati yake.
Mkunguni na nini hii? Sikukuu na Livingstone,
Yaani Livingstone katikati
mtaa wa Mkunguni, baina ya Livingstone na Sikukuu pale katikati.
mtaa Mkunguni lakini na Sikukuu. Karibu ya hoteli maarufu inaitwa Al Uruba.
Al Uruba, Al Uruba, Al Uruba.
Naam. Ni karibu sana. Naam, naam.
Tayib, tayib. Na zinafunguliwa siku zote.
Siku zote ziko wazi.
Wewe una nafasi gani katika taasisi hii?
Mimi sina nafasi yote.
Kweli, pamoja na kuwa ni kijukuu cha babu.
Naam. Naam, wapo wenzangu wengi katika nafasi hiyo.
Ya salam, inawezekana kweli kuliko wewe.
Naam. Kuliko mimi wapo.
Ya salam, kwa kweli ni furaha, faraja, saada iliyoje kuweza kuongea na kijukuu cha shekhe mwenye tarika yake Shadhili rahimahullahu, ni mjukuu wake subhanallah, yupo katika viunga vitukufu hivi, ametekeleza ibada yake ya haji mwaka wa pili mara hii, na leo anauacha mji huu kurudi nyumbani kwa sababu ya kutekeleza majukumu ya kifamilia, lakini anaahidi karibu inshallah atarudi tena.
Naam. Amin. Amin. Amin.
Allah amjalie, mtakabalie haja yake hii na hija hii na ibada zote anazoziomba inshallah.
Amin. Amin.
Lakini kwa nafasi yako kama mtu mzima, kama unavyojitea mwenyewe pale, je, Ulitumiaje fursa ya utu uzima wako na hekima zako kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tukio la uchaguzi wa Tanzania ambao tutakwenda kukabili kesho kutwa?
Naam. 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 Kwa hakika ni kwa sababu taasisi yetu ilikuwa karibu mno na taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Naam. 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 BAKWATA.
Kwa kila mara mufti alikuwa akitoa taarifa hizo na tulikuwa tunafanya dua maalumu na tunaitikia sote kwa pamoja.
Mashaallah. Mashaallah.
Tulifanya jambo hilo mara mbili tukiwa Mina, na tulifanya jambo hilo mara mbili, mara moja tukiwa Arafa.
Ya salam. Ya salam. Naam. Naam.
Kwa hakika naamini kwamba inshallah naam, naam, naam.
Mmetumia fursa vile ipasavyo. Wito wako kwa watu wasiojua haji au wanaojua lakini hawapo tayari kutekeleza, wanasubiri labda wawe watu wazima zaidi, una wito gani katika hili?
Ninawashauri sana kama uwezo wanao, mambo yamekamilika kila jambo, basi wakati huu wa ujana ndio mzuri zaidi wa kulijia jambo hili kuliko kulijia wakati wa uzee.
Ndio. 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 Naam. Naam. Ya salam.
Na wakati wengine unanasa, tunaona watu wananasa mpaka wanapakiwa kwenye zile wheelchair.
Naam. Ni kweli. Na wheelchair sahihi, vigari vya kusukuma vile.
Msikae mkasubiri mpaka muda huo.
Ya salam.
Inshallah Mungu akampa kuwezesheni, basi muje.
Ya salam. Ya salam.
Naam.
Sheikh Abdallah bin Muhammad Ashadli, Al Azhar TV Tanzania inakutakia kila la kheri, inakutakia mafanikio mema katika safari hii unaorudi kwenda nyumbani, lakini inakutakia hajjun makbul, lakini pia inakutakia insha Allahu kabuli na taufiki katika kila yule utamwambia, utamsimulia habari za haji, iwe ni sababu kupitia wewe yeye kuja hapa.
Amin.
Allah akupe nuru hiyo. Hiyo nuru inaonekana hapa usoni, na insha Allahu nuru hii ipo mpaka katika kalbu. Basi tumalize kwa kusema hajjun mabrurun wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhairi. Hashim Al Azhar TV, Madina.